Okay, swali namba 3 mzee KP. Ulitajwa katika tuzo fulani za BASATA hapo nyuma. Unaweza kuelezea kitu gani kilikuimarisha mpaka ukahusishwa na tuzo hizo katika miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma?
Ya, afu nakumbuka si tunzo za Tanzania Music Award ya ilikopo 2 na 10, 2023, 2024, ya kitu kama hicho.
Yes.
Mimi na imani nguvu tu, na kipindi kile nilikopo nimetoa nyimbo yangu moja inaitwa Tunza, ni nyimbo hata kwenye upande wa mtandao ni nyimbo inayofanya vizuri, ni nyimbo iloenda kiukweli, ni nyimbo kali, lakini kwamba juhudi, mimi na imani juhudi ile pale nyimbo kuingia kwenye tuzo, mashabiki wangu, mashabiki wa mzuri, kwamba mimi nyimbo yangu nilijikuta tu imeingia kwenye tuzo, na hilo swala hata ilifika kwenye redio mbalimbali kama Uweza, kama EFM, walio swali walilifikiria sana kina Fido na Samia, mbona nyimbo vipi, yani ilikuwa zogo hadi maredioni, mbona dogo kaingia kwenye tuzo afu mwenyewe nyimbo hajaisubmit? Kwa sababu kusubmit nyimbo yani ni msanii kuipendekeza nyimbo yake kuingia kwenye vigezo vya tuzo, kwenye kategori labda nyimbo bora nini, msanii unakuwa kwa hiyo unabidi usubmit mwenyewe msanii, ujisajili na BASATA, ujisubmit nyimbo iende. Kwa hiyo mimi vile vitu vyote nilikuwa bado sipo BASATA, ila kuna mtu tu, ila huyo mtu mpaka leo sijamjua ni nani. Lakini kwa hiyo mimi na imani kwa vitu unavyovifanya ni vikubwa, ndio maana watu wanasupport. Kwa hiyo mwingine anakusupport hujui, si unajua? Lakini kwamba wale watu wamezidi kunichallenge sababu niliingia kwenye tuzo nikagombania, ya kwenye kategori nilikuwepo, nilipiganiwa nikaingia, japokuwa sijafanikiwa kuchukua, ila ile heshima tu niliyoingia, yani nilipoingia tu kwenye tuzo ilikuwa ni heshima kubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe katika maisha yangu nilikuwa natamani sana ifike kipindi hata niingie hata nishiriki hata tuzo, na ilikuwa sijahesabia kwenye 2024 ile 23, nilikuwa nahesabia miaka hii 25 26 ndo niingie kwenye tuzo. Nikajikuta kama Mwenyezi Mungu na bahati nikaingia kwenye tuzo. Ila mimi nasema ishara ni jambo la Mwenyezi Mungu kwamba tunaona safari yetu ya muziki yani ni vitu fulani vijitokeza mara matuzo nini, na mpaka sasa hivi tumepanda range fulani. Kwa hiyo mimi kubwa namshukuru tu Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu, mashabiki wa muziki mzuri nawapenda sana. Na nitazidi kuwapambania na nitazidi kuwapa zile nyimbo wanazozitaka wao, na nitazidi kuwaheshimu yani kwa heshima.